Na kukaribisha Mheshimiwa Ibrahim Harun Lipumba, profesa wa uchumi unayekubalika kimataifa. Tafadhali.
Salamu alaikum. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote naomba nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuswali pamoja swala ya Ijumaa. Vile vile nimshukuru sana Sheikh Basale ambaye ni kiongozi wetu wa dini, lakini pia ni kiongozi wa jamii. Ni shekhe ambaye amesimamia haki na ukweli, haogopi. Mnajua mikasa ambayo ameipata. Yeye ni mtu mzima kuliko mimi, kipigo alichokipata kilikuwa ni kikubwa kuliko nilichokipata mimi, lakini bado amekuwa anasimamia haki, na ameniomba nizungumzie maswala yetu ya kisiasa na tunavyoelekea mwaka 2015. Nakumbuka katika mwaka wa 2010 baada ya uchaguzi na wakati rais ametangazwa kuwa ndio ameshinda, mimi nilikwenda kwenye hafla ya kutangaza matokeo, na nilikwenda makusudi, sio kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, lakini nilikwenda makusudi kwa kujua hali halisi ya kisiasa ilivyokuwa ikiendelea. Nilipokutana na Sheikh Basale alinipongeza, sijui kama yeye anakumbuka, kwamba umeweka imani yako mbele na umekuwa mwelewa wa mambo. Sasa mashehe nyie mnajua hali halisi ambayo ilivyokuwa mwaka 2010. Mimi nilikuwa nazunguka na juhudi ambazo zilibidi zifanyike ili kuokoa jahazi. Lakini pamoja na kuliokoa jahazi, juhudi zenu na kazi kubwa ambayo mlioifanya, matunda yake hayaonekani. Na sasa tuko katika mtihani mkubwa. Tuko katika mtihani mkubwa kwa sababu nchi yetu ina rasilimali nzito kubwa nyingi. Kusini, kienda Tunduru, kienda Dodoma, kuna madini mengi ya uranium. Haya ni madini ambayo ndiyo malighafi ya kutengenezea mabomu ya nyuklia, lakini pia yanatumiwa sana katika kufua umeme. Umeme unaotumiwa Ufaransa 70%, na hii ni nchi yenye viwanda, inatumia umeme kwa wingi. 70% ya umeme ule unatokana na madini ya uranium.
Pwani ya Afrika Mashariki na hususan kusini mwa Afrika mpaka Msumbiji imegunduliwa ina gesi nyingi. Wachunguzi wa jiolojia wa Marekani wanakadiria kusini mwa Tanzania na kaskazini ya Mozambiki, eneo hili linaweza kuwa na gesi mita za ujazo kama trilioni 22. Ni akiba ya gesi inayozidi gesi ambayo imegunduliwa iko Nigeria, hii ya pwani ya kusini mwa Tanzania, kaskazini mwa Mozambiki, inazidi gesi iliyoko Nigeria. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lina utajiri mkubwa, na katika kuzingatia utajiri uliopo, kuna makundi ya wenzetu kutoka Ulaya huko wameanza kujikita kusaidia chama ambacho kinakuwa na imani inayofanana na wao. Lengo ni kuweza kuikamata nchi ambayo ina rasilimali kubwa, na rasilimali hiyo iko kando kando ya pwani ambako ndio maskani ya wananchi wengi katika maeneo haya wakiwa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Hata madini ya uranium yako Tunduru, na Tunduru ukienda, wananchi wa Tunduru mnaelewa imani zao. Na hali halisi iliyopo, bwana mkubwa amekuwa ni mtu mwenye woga. Tume ilipotangazwa hapa, kuna muasisi wa chama cha siasa akasema tume ile imejaa sana Waislamu, kwa hiyo hatuwezi tukapata katiba iliyo bora. Na ukitazama kwa upande wa Tanzania bara, tume na Wakristo wengi kuliko Waislamu. Zanzibar wote Waislamu. Ukitaka kuchagua tume ya kutoka Zanzibar, mwenyekiti, makamu mwenyekiti katoka Zanzibar Mkristo. Hatukulalamika sisi kwamba mwenyekiti ni Mkristo, makamu ni Mkristo. Wenzetu wamelalamika kwamba tume ina Waislamu wengi. Baada ya kulalamika, bwana mkubwa kastuka, kaogopa, kafanya uteuzi wa wabunge ili kuthibitisha kwamba yeye hana upendeleo. Wabunge wote walioteuliwa wameteuliwa wabunge wa Kristo. Kwa hiyo hali tunayokwenda ni hali ngumu. Dola yenyewe imesambaratika, kwamba hata chama tawala Hata ambapo inawezekana chama tawala kikawa na sababu ya kuweza kupeleka kesi mahakamani kwamba kura zimehesabiwa ndani ya kompyuta ya mgombea mwingine, lakini kesi ikienda mahakamani mgombea wa chama tawala anaanguka. Kwamba udhibiti, hata kusema kwamba chama tawala kina udhibiti wa mambo hivi sasa hakuna. Kwa hiyo tulielewe vizuri sana hili. Tupo katika wakati mgumu, tupo katika wakati wa changamoto nzito. Msikiti wa Idrissa, mnajua historia ya nchi hii na namna wazee wetu walivyopigania uhuru, namna wenyeji wa mji huu walivyompokea Mwalimu na kumpa uongozi kwa kuheshimu elimu yake. Mahakama ya Kadhi yalikuwepo wakati wa ukoloni. Mahakama ya Kadhi pamoja na mapinduzi yaliyotokea Zanzibar, mahakama ya Kadhi yaliendelea kubakia Zanzibar. Kenya kuna mahakama ya Kadhi. Tanganyika mahakama ya Kadhi ikafutwa. Sasa wakati mwingine serikali inazungumzia kwamba si tunataka Waislamu muendeshe mahakama zenu wenyewe, serikali isihusike na jambo hilo. Mahakama ni chombo cha dola. Mimi nilistuka niliposikia serikali inasema kwamba, na hotuba ya bwana mkubwa, kwamba hiyo mshughulikie wenyewe, mfanye utaratibu wenu wenyewe, kwa sababu mahakama ni chombo cha dola kinafanya maamuzi. Huwezi ukakiweka nje ya utaratibu wa serikali. Ndio maana wakoloni wa Kiingereza mahala kote ambako Waingereza walikwenda wakijua utaratibu, wakawa wanazitambua rasmi mahakama za kadhi kusudi serikali iweze kuendesha mambo vizuri na ielewe mahakama hizi shughuli zake ni zipi. Nigeria wakati wa Waingereza wakiitawala nchi ile, na hasa Nigeria ya kaskazini, walitumia mahakama za kadhi kwa sababu ndizo walizozikuta kule zikifanya maamuzi ya mambo. Na hapa petu mahakama ya kadhi yanashughulikia sheria ya familia zaidi. Na kama unahitaji kuwatambua uwepo wa jamii kwamba Waislamu nao ni raia wa daraja la kwanza katika nchi yao, ukiwa kiongozi mzuri tu utaelewa kwamba utambuzi huo utaendana na kukubaliana na taratibu ambazo wanahitaji kuendesha mambo yao, na taratibu hizo ziweze kutambuliwa na dola, kwa sababu mahakama inatoa hukumu. Sasa ukisema mahakama zijifanyie taratibu zao, maana yake nini? Tena ikiwa unaogopa kote ndani kote Waislamu wenye siasa kali, hao ndio watapenda maamuzi kama hayo, kwamba tufanye maamuzi yetu sisi wenyewe. Sasa tukitaka kusema kwamba tuwe na dola yetu sisi wenyewe, mtakubali? Kwa hiyo kuna mambo ambayo ndugu zangu tunapaswa tuyaelewe kwamba tuko katika njia panda.
Pana ombwe la uongozi, pana leadership vacuum ndani ya nchi. Wenzetu wanajipanga. Na aliposoma gazeti Sheikh Basale, ni utaratibu huo huo wa kujipanga. Na sisi lazima tujipange. Tujipange tunavyoelekea 2015. Haitakuwa tu swala la siasa, haitakuwa tu swala la nani awe rais, ni swala la kumiliki rasilimali na mali ya asili. Kuna rasilimali, mali ya asili nzito katika nchi hii. Kuna watu wanajipanga kuipora. Wao wenyewe mafisadi wakubwa, lakini wanatumia ufisadi kama njia. Kwa hiyo tuelewe na sisi tuweze kujipanga. Ndugu zangu, tumeingia katika siasa. Mimi binafsi niliombwa 1995. Ndugu zangu waliniijia wakanieleza hamna muwakilishi wa Kabwela na Mlalahoi katika wagombea wa urais. Kwa hiyo pamoja na kwamba hizi ni saa za majeruhi, na sisi tuwemo, tuwe na uwakilishi. Mwanzoni nilidhani itakuwa kazi ya muda mfupi na kuweza kutoka, lakini mambo yalivyokwenda sivyo nilivyotegemea. Nimejikuta naendelea na shughuli hizi, sio kwa sababu natafuta umaarufu, hapana. Ningeweza kupata umaarufu mzuri zaidi katika shughuli zangu za kitaaluma, lakini hata katika hizi shughuli za kitaaluma, napokuwa nje ya nchi, napozungumzia masuala ya maendeleo, masuala ya kupambana na uchumi na umaskini, kuondoa umaskini, kukuza uchumi, kuongeza ajira za vijana, na wafahamisha, wanasema tunakuelewa, lakini mbona nchi yako maskini wa kutupwa? Wananieleza hoja zako tunazielewa na zina mantiki, lakini kwa nini hamzitumii hoja hizo Tanzania mkaepukana na umasikini wa kutupwa? Na nyie mna mali asili, rasilimali nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, ushiriki wetu katika hizi siasa, Sheikh ameeleza hapa umuhimu wa ibada, na Uislamu ni swala. Bila kusali huwezi ukajiita Muislamu sawa sawa. Lakini akasema kusali tu nako hakutoshi kama mambo mengine unayoyafanya hayakidhi mahitaji, kama mambo mengine unayoyafanya hayana ucha Mungu. Tupo duniani kwa muda mfupi sana, na kila tunachofanya duniani hapa tutaenda kujibu siku ya siku. Kwa hiyo kutumia ilmu yako vizuri kwa kumcha Mwenyezi Mungu ni sehemu ya ibada.
Mwenyezi Mungu akiwa amekujalia kitu, akikujalia mali, uitumie mali hiyo kwa mambo ya heri, ndiyo salama yako. Akikujalia kupata ilmu, uitumie ilmu hiyo kwa mambo ya heri, ndiyo salama yako. Na mimi ndugu zangu, tuko katika shughuli hizi kwa sababu nahitaji niwe na majibu siku ya ahera.
Sallu ala nabi.
Nikienda mbele ya haki niwe na majibu. Mwenyezi Mungu amekujalia ilmu, hiyo ilmu uliitumiaje katika jamii uliokuwa ukiishi? Katika waja wa Mwenyezi Mungu, ile elimu yako uliitumiaje? Nahitaji kusema nilijitahidi kwa kila njia, kwa kauli zangu, kwa maelezo yangu, kuweza kuwaunganisha ndugu zangu, na sisi tukawa raia wa daraja la kwanza katika nchi yetu. Hilo ndilo ambalo linanifanya kila wakati nikifikiria kwamba hizi kazi hizi tokea 95 nimo, hakuna mtu aliozunguka nchi hii kama nilivyozunguka mimi, lakini mpaka leo bado nipo. Linalonisukuma ni kwamba niweze kuwa na majibu siku ya siku, kwamba nilijitahidi kwa uwezo ulionipa Mwenyezi Mungu, kwa afya ulionipa, niweze kufikisha ujumbe, tuweze kuleta mabadiliko. Kwa hiyo ndugu zangu, tulielewe hili. Na sasa wenzetu wametuondolea uvivu, wametuondolea uvivu kabisa. Wanavyojipanga wametuondolea uvivu, na mpaka dola yenyewe imeshapasuka. Kwa hiyo kazi kwetu, kazi kwetu. Kama hatulioni hili na mabadiliko yanayoweza kutokea, na kwa sababu sasa utajiri umeshagunduliwa, mipango inayofanyika ni namna ya kuweza kuuchota utajiri huo. Tusipojipanga, rasilimali, mali ya asili ya nchi hii itachotwa, tutaendelea kuwa maskini na tutaendelea kuwa raia wa daraja la nne. Katika shughuli hizi ni shughuli nzito, na sisi hatuna silaha. Silaha yetu ni dua, ni dua inayoambatana na vitendo, ni dua inayoambatana na vitendo. Na sisi tuweze kujipanga, haki yetu iweze kupatikana katika nchi hii. Tujipange na sisi tuweze kuwa raia wa daraja la kwanza katika nchi yetu wenyewe. Assalamu alaikum.